Fahyma, naomba utupumzishe kidogo, tumechoka kusikia vichambo vyenu katika mitandao ya kijamii, na mkizingatia kwa sasa nyie mmeshakuwa wazazi ambao mna familia. So bana, hatimaye Fahyma ameweza kuibuka tena baada tu ya muda mrefu kupita, ukimya mkubwa kati yake pamoja na Paula. Jana Fahyma ameweza kuibuka katika mitandao ya kijamii akiwa anamtupia dongo mwenzake huyo Mama Amara, baada tu ya Mama Amara kuweza kuonekana akiwa saruni bize kwelikweli, akiwa anapambwa, yani anafanyiwa urembo, kuweza kuwekewa makeup, kitendo ambacho Fahyma kiliweza kama vile kumchukiza na kuweza kumrushia kichambo kwamba mshoga uko bize sana na mapambo badala ya kulea mtoto. Dongo hili moja kwa moja lilikuwa likimlenga Mama Amara, yani Paula, kwamba yuko bize baada ya kuweza kuonekana katika hiyo video akiwa saruni akifanyiwa makeup, kitendo ambacho kiliweza kutrend katika mitandao ya kijamii, Fahyma kuweza kumchamba Paula. Tumezoea kwamba hawa ni wapinzani wakubwa sana na waliweza kuibiana mabwana miaka ya nyuma. So bana, Fahyma bado ana dukuduku, bado ana kinyongo moyoni mwake. So jana ameweza kutema nyongo na kuweza kumshushia kichambo Paula kwamba yuko bize na mapambo badala ya kuweza kumlea mtoto, kwa sababu kwa sasa ameshakuwa mama mtoto, hivyo mambo ya mapambo ayaweke pembeni kwanza. Hayo ni maneno ya Fahyma akiwa na mchamba Paula. Paula jana aliweza kutokea katika moja ya video ambayo iliweza kutrendi akiwa saluni na akifanyiwa makeup kuweza kupendeza kwelikweli, na huku akiwa amenona, ametakata sana, amependeza sana. Paula kwa sasa amekuwa ni mrembo kwelikweli baada tu ya kuweza kujifungua mtoto. Mwili umerudi, mwili umekuwa mnene, Paula amenenepa sana. Sasa ameweza kumuonea tamaa Paula, kuweza kumtamani kwa umbo lake jinsi alivyo, na kuweza jana kumshushia vichambo, kuweza kumtupia dongo Paula kwamba yuko bize na mapambo badala ya kuweza kulea mtoto. Na hatimaye Paula akawa ameweza kumjibu kwamba hangaiki na vidudu watu wenye sura mbaya, sura ambazo zimekosa mvuto, sura zimekakamaa kama vile miogo ya juzi. Hayo ni maneno ya Paula ambayo ameweza kumrudishia baada tu ya kuweza kuchambana jana hiyo katika mitandao ya kijamii. Bwana, asante sana, tukutane tena wakati mwingine kwa habari na matukio motomoto. Ni sisi Bongo Mpya TV, tuko hapa kila siku. Hakikisha unabonyeza alama yako neno subscribe ili kuendelea kupata habari zetu. Asante sana kuendelea kuwa nami.